Ikiwa zimebakia siku chache kufikia sikukuu ya Eid al-Hajj, Katibu wa Mufti wa Zanzibar Sheikh Fadhil Suleiman Soraga amewatoa hofu waumini wa dini ya Kiislamu kutokana na kuwepo kwa mkanganyiko katika kuswali swala ya Eid al-Hajj siku mbili tofauti na kutoa ufafanuzi juu ya suala zima la siku ya Arafa.
Kumekuwa na mkanganyiko miongoni mwa waumini juu ya, nadhani tatizo limeanza kwenye ulipoandama huo mwezi wa mfunguo tatu, na hii ikapelekea mgawanyiko. Mgawanyiko huu utapelekea watu kuswali Idi katika siku mbili tofauti. Kwanza naomba kwa dhati kabisa kushukuru televisheni online kwa kunipa nafasi hii nielezee kwanza kile ambacho kimetokea. Wapenzi watazamaji na Waislamu kwa jumla, nataka niwakumbushe kwamba tulipoingia kwenye mfunguo pili, kuingia mfunguo pili, sababu huu ni mfunguo tatu. Nakumbuka sisi kamati yetu ilikaa, kwa sababu hapa pana kamati ya taifa ambayo inahusika na kutafuta taarifa za mwezi. Kamati ilithibitisha kuona mwezi ambapo ulionekana maeneo ya Chukwani, ukaonekana maeneo ya Mbweni na kadhalika. Tukawasiliana na wenzetu wa bara. Kwa hivyo sote tukakubaliana kuandama kwa mwezi wa mfungo wa pili. Kwa hivyo Saudia kwa bahati mbaya sana, na nadhani itakuwa ni mara ya kwanza, wao hawakuandamisha siku ile. Sisi 29, wao ukaandama 30. Ina maana sisi tumewatangulia wao kwa siku moja. Lakini kwa mshangao sasa, ilipofika mwezi 29, mwezi 29 kwetu sisi automatic wao ni mwezi 28 Saudia, kwa sababu sisi tulikuwa mbele, sisi umeandama 29 au 30. Hata kalenda ilikuwa inaonyesha hivyo ya mfungo pili kwamba sisi tuko mbele siku moja kabla ya wao. Kwa hivyo ilipofika mwezi 29 ambapo wao ilikuwa ni mwezi 28, na hiyo ilikuwa ni Alhamis tarehe mosi mwezi wa August, na siku hiyo mwezi wa 29, hiyo siku ya mwezi 29 kwetu, kwa bahati mbaya sana mwezi haukuandama vile vile, wakati wao 28. Naomba waumini na wananchi tuzingatie kwa makini hapa. Wao 28, sisi 29, ile siku ya Alhamis tarehe mosi August. Na kwa bahati mbaya siku ile mwezi haukuwepo kwa vyombo vyote na kwa vipimo vyote, mwezi haukuwepo. Saudia wao wakiwa 28 wakaandamisha mwezi. Kwa hivyo ina maana wao siku ya Ijumaa iliyofuata ikawa wao ndio mwezi mosi wa mfunguo tatu, hali ya kuwa kwao ni mwezi 28. Ndio maana leo Ijumaa kwa wao ni mwezi 8, kwa sababu walichukua ile siku ya Ijumaa kwamba ni mwezi mosi. Kwa hivyo leo ni mwezi 8. Kwa hivyo sisi leo ni mwezi 7, kwa sababu ile siku ya mwezi 29 ambao wao ni 28 mwezi haukuwepo. Sasa hapa ndio kwenye kitahanani kilichotokea. Ndio maana wao wanasema leo ni mwezi 8, lakini nakujiuliza Waislamu, kuna mwezi ambao unaandama mwezi 28? Hakuna mwezi unaandama mwezi 28. Ndio maana mara nyingi tunasema waumini Waislamu kwa jumla, tufuateni taarifa na miongozo kutoka kwa viongozi wenu wa dini. Kwa hivyo hakuna haja ya mabishano. Wale wanaofuata Saudia wajue kwamba Saudia mwezi wa mfungo tatu waliuandamisha mwezi 28 siku ya Alhamis ambayo ilikuwa ni tarehe mosi Agosti. Kwa maana hiyo wao Arafa itakuwa ni kesho siku ya Jumamosi. Lakini sisi kwa kalenda yetu na haibadiliki, kwa sababu hii ni makubaliano wa Kenya, Uganda, ni Kenya na Tanzania bara, tulikuwa tunawasiliana na viongozi wa dini wote. Kwa hivyo sisi Arafa inshallah watu watafunga Arafa siku ya Jumapili. Kwa hivyo swala la nani kapatia nani kakosea tumwachie Mwenyezi Mungu. Ila kuna jambo dogo na sipendelei lizushe mabishano. Nataka niwahakikishie waumini kwamba kufunga mwezi 9 mfungo tatu hakuna mahusiano na kisimamo cha Arafa.
Hakuna mahusiano, kwa sababu imethibiti katika hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yasumu fi tasi' Dhilhijja, kwamba Mtume alikuwa anafunga mwezi 9 mfunguo 3, mwezi 9 mfunguo 3, wakati huu hija haijafaradhishwa. Amekuwa akifunga hivi tangu Mtume akiwa Maka hajahamia Madina, na imeendelea hivi Mtume mpaka kahamia Madina anafunga mwezi 9 mfunguo 3 kabla hija haijafaradhishwa. Kwa hiyo mara nyingi tumesema watu wanaelewa, lakini wanataka tu kufanya malumbano ambayo haina msingi. Mtume amekuwa akifunga mwezi 9 mfunguo 3 kabla ya hija. Kwa maana hiyo sasa sisi ambao mwezi 9 yetu itakuwa Jumapili ni sawa sawa. Sasa wale kama watafuata kuandama kwa mwezi 28 ambao mwezi 9 yao itakuwa kesho siku ya Jumamosi, Allahu aalam. Kwa hivyo sisi tunang'ang'ania pale pale kwamba inshallah waumini wala msio na wasiwasi, kwa sababu Mtume amekuwa anafunga mwezi 9 mfunguo 3 kabla hija haijafaradhishwa. Hija imefaradhishwa mwaka wa 6, na kabla hapo Mtume akifunga. Na ndio maana kwenye hija pekee ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohiji, ile siku ya mwezi 9 mfunguo 3 ambayo Mtume amekuwa akifunga ikawafiki siku ile yuko viwanja vya Arafa. Ndio maana masahaba wakaulizana, je, Mtume ambaye amekuwa akifunga mwezi 9 mfunguo 3 kabla ya kuja kuhiji, je, na leo hapa amefunga? Wakasema tukamuulizeni, na hii ni hadithi sahihi katika Bukhari na Muslim. Walipomuuliza Mtume akasema hapana, katika dhiki, katika shida, katika pilika kama hii, mimi leo sikufunga. Akapelekewa bakuli la maziwa au chupa ya maziwa akanywa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumalizia, nataka kujibu kwamba Allahu aalam, kufunga ni mwezi 9 mfunguo 3. Kuna watu wanasema sasa sisi tunaona wale wenzetu ndio wamesimama Arafa, kwa hivyo sisi tufunge tuungane nao kiroho. Hii logic haifanyi kazi. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa sisi tuungane nao kiroho tupate thawabu, je, wale ambao kwa mfano mashariki ya mbali huko, kwa mfano maeneo ya New Zealand, maeneo ya Australia, itakuwa muda ule wa kukaa Arafa kwao umeshapita. Wao time hizo wakati watu wako Arafa kwa mfano saa 7 saa 8, kwa wao itakuwa kwa saa 2 3 za usiku. Wengine wataungana nao vipi kiroho? Haiwezekani. Je, wale waliokuwepo mashariki magharibi ya mbali, Marekani, Los Angeles kule au visiwa vya Fiji, ambapo wakati watu wako Arafa wao ndio kwanza saa 8 9 za usiku, muda hujafika, wataungana nao vipi kiroho? Haiwezekani. Na hapo tukisema kwamba sisi tupata thawabu wakati wengine wapate thawabu, kama vile itakuwa Mwenyezi Mungu hakufanya uadilifu kwamba wengine wapate wengine wasipate, na Mungu hayuko hivyo. Ndio maana tukasema inshallah kufunga ni mwezi 9. Ndio maana Mwenyezi Mungu alijua mapema sana na Mtume alijua mapema sana, kwa sababu ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukuacha kitu kwenye kitabu. Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nataka kuwatoa hofu kwamba kufunga ni mwezi 9 mfunguo 3, na kile kisimamo cha Arafa kwa haya niliyosema kwamba Mtume alikuwa anafunga mwezi 9 kabla ya hata hija kufaradhishwa, hakuna mahusiano yoyote na kisimamo kile. Funga ni mwezi 9. Wallahu aalam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zanzibar24 inawatakia waumini wote wa dini ya Kiislamu maandalizi mema ya sikukuu ya Eid al-Hajj. Kullu amin wa antum bikhair. Kwa habari hizi usiache kusubscribe Zanzibar24 kwa habari na matukio.